Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa habari. Tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbwana, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Karibu hadi tamati. Wananchi katika kijiji cha Vumilia mkoani Tabora waiomba serikali kuongezea fedha za kukamilisha ujenzi wa vyumba vya madarasa. Watanzania watakiwa kutambua umuhimu wa amani na kuendelea kuilinda. Katika habari za kimataifa, mlipuko katika mgodi wa makaa ya mawe Iran waua watu 30. Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima amesema vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake vimepungua kutoka asilimia 40 hadi 27 ikilinganishwa na mwaka 2015 kutokana na kazi iliyofanywa na maafisa ustawi wa jamii nchini. Mwanahabari wetu Fina Limo kutoka mkoani Kilimanjaro anatuarifu zaidi.
Akifunga mkutano wa mwaka wa maafisa ustawi wa jamii mjini Moshi mkoani Kilimanjaro, Gwajima amesema kufuatia takwimu hizo ni vyema maafisa hao kuhakikisha wanaendelea na kazi ya kupinga vitendo vya ukatili katika jamii, huku akiwataka wanaokiuka maadili ya kazi zao kuacha tabia hiyo.
Kwamba huko nyuma basi ulikuwa mwingi kweli kweli. Kama takwimu zinatuambia asilimia 40 imeshuka dhidi ya ukatili wa wanawake wa kimwili kutoka mwaka 2015 hadi asilimia 27. Hii hapa imeshuka, haijashuka? Nani kafanya kazi? Nani kafanya kazi hii? Nani? Mjiamini. Nani kafanya hii kazi? Ukatili wa kingono na wenyewe mnaambiwa huko nyuma. Sasa kama tulikuwa mwaka 2015 ulikuwa asilimia 17, rudi mwaka 2010 ulikuwaje? Ulikuwaje? Hizi takwimu mkazisome, ziko online, ili kazi yako uweze kuipima kwamba huo ukatili wa kingono kwa utafiti huu umepungua kutoka asilimia 17 mwaka 2015 hadi asilimia 12 mwaka 2022.
Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge Fatma Hassan amewataka maafisa hao kwenda kutatua matatizo ya ukatili ndani ya jamii na kueleza kamati hiyo kuendelea kuishauri serikali njia bora ya kupanga bajeti ili kufanya kazi zao kwa urahisi.
Ona matukio ya ukatili ambayo yanajitokeza, baba mzazi kwenda kumkatili mtoto wake, mama kumkatili mtoto wake, ndugu jirani kwenda kumkata binadamu mwenzio sikio au kumfanyia ukatili wa aina yote, kwenda kuchoma moto. Yaani kila kunavyokucha tunasikia matukio ambayo ni ya ajabu. Kwa hiyo mimi naamini nyinyi maafisa ustawi ndio mtakao kuwa kule katika jamii zetu kuendelea kuwaelimisha hawa watu ili kusudi warudi katika mstari, ili ustawi wa Tanzania uweze kuendelea.
Na wa ustawi wa jamii nchini Dr. Nandela Mhando kwa pamoja wameweka maadhimio 13 walioidhinisha ili kutokomeza vitendo vya ukatili katika jamii.
Kwa maafisa ustawi wa jamii wa serikali na sekta binafsi na mashirika wahisani na wadau wa maendeleo wanaotekeleza afua za ustawi wa jamii. Pia siku ya pili kulikuwa na midahalo ya mada kuu mbili ambazo ni ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto pamoja na watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani, ambapo jopo la wataalamu kuanzia jana na kuendelea mpaka siku ya leo wamekuwa wanajadili vyanzo na mapendekezo yenye afua na mikakati wa kupunguza ukatili na kuwaondoa watoto mitaani. Pia tulipokea mawasilisho mbalimbali ambayo yalifanyika yakihabarisha maboresho ya sheria za ulinzi wa mtoto.
Asante sana mwanahabari wetu Fina Limo kutoka mkoani Kilimanjaro kwa taarifa hiyo. Baadhi ya wananchi walengwa wa mpango wa TASAF katika kijiji cha Vumilia kata ya Goweko wilayani Uyui mkoani Tabora wameiomba serikali kuangalia uwezekano wa kuongeza fedha ili waweze kukamilisha ujenzi wa vyumba vya madarasa katika shule shikizi ya Vumilia ili shule hiyo iweze kukamilika na kupatiwa usajili. Kwa undani wa taarifa hii tuungane naye mwanahabari wetu Joseph Ndau kutoka Tabora.
Ujenzi wa shule hii shikizi ya Vumilia iliyopo kata ya Goweko wilayani Uyui, ambayo kwa sasa inahudumia zaidi ya wanafunzi 135, ilianzishwa kwa lengo la kuwasaidia wanafunzi ambao ni wanufaika wa mpango wa kunusuru kaya masikini unaoratibiwa na mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF, ili kuondolea adha ya kutembea umbali mrefu kwenda kusaka elimu. Baadhi ya wazazi wanaiomba serikali kuangalia namna ya kuwapiga jeki ili waweze kukamilisha ujenzi wa vyumba vya madarasa katika shule hiyo.
Wanasomea mbali, mvua likinyesha watoto wanahangaika kweli, wanataka kwenda na maji, yaani kuna kamto hapa tunahangaisha watoto kuwavucha kuwapeleka mbali, warudi hapa shuleni kwetu.
Na maana wanafunzi wao wanasomea karibu ili na sisi tupate raha wazazi. Hata kama mwanafunzi ameenda shule unakuwa unajua atakuja. Sasa kule mbali wakienda wakirudi salama tunashukuru. Sababu wanakumbana na vishawishi vingi, mara wakimbizwa na wehu.
Tulivyojitolea hapa tulitumia nguvu kubwa mpaka mwisho wake, yani nguvu sasa tumeishiwa. Tunataka sasa serikali tuangalie, ina maana ituletee pesa tuje tumalizie majengo yetu haya.
Naibu Waziri Ofisi ya Rais Utumishi wa Umma na Utawala Bora Deus Sangu amefika katika kijiji cha Vumilia kwenda kujionea hali halisi ya utekelezaji wa mradi huo wa shule shikizi ambao serikali kupitia TASAF imetoa zaidi ya shilingi milioni 40.
Nichukue fursa hii kuwapongeza sana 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 wanavumilia kwa namna mlivyounga mkono hii programu ya TASAF na kukamilisha madarasa haya. Kwa kweli nimeyakagua, ni madarasa mazuri sana, yanapendeza kwa muonekano.
Hata hivyo, kutokana na umuhimu wa mradi huo, Naibu Waziri Sangu akatoa maagizo kwa uongozi wa wilaya ya Uyui ili kuhakikisha shule hiyo inapata usajili na kuwa mkombozi kwa wananchi wa kijiji cha Vumilia na maeneo ya jirani.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hawa watu wamepambana. Kuwapo kwa madarasa manne haya na miundombinu ya vyoo ni hatua kubwa. Wakati wanaendelea kufanya darasa hili, tujaribu kuwaita watu wa udhibiti ubora elimu ngazi yetu ya wilaya waje wakague, waone namna ambavyo tunaweza kuwapa usajili. Tukimaliza haka kajengo kakaungana na hapa, tukisajili shule shikizi, serikali itaona tutaongeza madarasa mengi hapa. Baadaye itatoka kuwa shule shikizi, itakuwa shule kamili, watoto watasoma hapa.
Ni taarifa yetu kutoka Tabora na mwanahabari Joseph Ndau. Watanzania wametakiwa kutambua umuhimu wa amani na utulivu kwa nchi katika kuwezesha shughuli mbalimbali za uchumi kufanyika, kwani mataifa yaliyokosa amani watu wake wanataabika kwa kukosa fursa ya kufanya shughuli muhimu. Mrisho Mapeo ametuandalia taarifa.
Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Toba Nguvila amesema mkoa huo umeandaa maadhimisho ya siku ya amani yatakayofanyika Septemba 23 mwaka huu katika viwanja vya Leaders Club, lengo likiwa ni kuikumbusha jamii juu ya umuhimu wa amani na utulivu wa nchi katika kuwezesha shughuli mbalimbali za kiuchumi. Dr. Toba ameongeza kuwa maadhimisho ya siku ya amani duniani huadhimishwa kila ifikapo Septemba 21 ya kila mwaka, na siku hiyo hutumika kuhamasisha watu kuzingatia umuhimu wa amani katika jamii zao, ambapo msisitizo huwekwa kwa jamii kutatua migogoro kwa njia za amani. Aidha, amesema kuwa siku hiyo huwa ni fursa ya kuangazia masuala ya haki, usalama na maendeleo endelevu ili kujenga dunia bora kwa kila mtu. Hivyo amewataka wananchi wa jiji la Dar es Salaam kushiriki maadhimisho hayo ili iwe ni nafasi ya kuhamasishana kwa pamoja kuhusu misingi ya amani.
Siku hii inatumiwa kuwakumbusha watu hasa kuhusu umuhimu wa kutatua migogoro kwa njia ya amani, kuzuia vita, kuimarisha mshikamano na umoja miongoni mwa watu wa mataifa mbalimbali. Pia ni fursa ya kuangazia masuala ya haki, usalama na maendeleo endelevu ili kujenga dunia bora kwa kila mtu. Aidha, lengo kuu la maadhimisho ya siku hii ya amani ni pamoja na kujenga misingi ya amani katika kuonyesha jinsi ambavyo amani inachangia maendeleo na ustawi wa jamii.
Maadhimisho hayo ya siku ya amani jijini Dar es Salaam yatafanyika Septemba 23 katika viwanja vya Leaders Club kuanzia asubuhi, yakiwa yamebeba kauli mbiu isemayo dumisha amani, shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa.
Ni taarifa yake Mrisho Mapeo kutoka Dar es Salaam. Imebainishwa kuwa ili kuhakikisha TEHAMA inakuwa na kuchangia mabadiliko chanya kwa taifa, kampuni ya Helios Towers inayojishughulisha na miundombinu ya mawasiliano kwa njia ya minara imefadhili maabara ya TEHAMA yenye kompyuta 26 kwa shule ya sekondari ya Endeavours ambayo ni ya watoto wa wafugaji wa Kimasai iliyopo Oljoro nje kidogo ya jiji la Arusha. Ellen Manyango ametuandalia taarifa.
Akizindua maabara hiyo, mwenyekiti wa halmashauri ya Arusha Ojwang Pinieli Selekwa Ameishukuru kampuni ya Helios kwa ushirikiano na taasisi ya Kamara kwa msaada huo na kusema kuwa serikali haiwezi kufanya kila kitu peke yake, hivyo msaada kama hii kutoka kwa wadau mbalimbali inasaidia, na kusisitiza kuwa dunia ya sasa ni ya sayansi na teknolojia, hivyo msaada huo una maana kubwa kwani umeweza kuingiza shule hiyo kwenye dunia ya kisasa.
Tuna kila sababu ya kuwashukuru wadau wetu kutoka Helios pamoja na Kamara kwa namna ambavyo wameunganisha nguvu zao na kutuletea kompyuta 26 kwa ajili ya wanafunzi wetu wa sekondari ya Endebess. Kimsingi tunawashukuru wadau hawa kwa sababu sisi kama serikali wametusaidia sana. Serikali haiwezi kufanya kila kitu, na ndio maana tunapopata wadau kama hao tunawashukuru. Leo wanafunzi wetu badala ya kutoka kilomita karibu 30 kwenda mjini kupata elimu ya kompyuta, wanafundishwa kompyuta ndani ya maeneo yao wanaoishi. Inawarahisishia walimu, inawarahisishia na wanafunzi wale pia kuweza kujifunza kwa urahisi zaidi. Na dunia sasa ni ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwamba na sisi mmetuweka kwenye kasi ya dunia inavyokwenda.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Helios Tower Tanzania na mkurugenzi wa kanda ya Mashariki ya Afrika Gwakisa Stadi amesema kila kwenye mnara wa Helios jamii husika hufaidika kwa kupatiwa misaada ya kijamii. Hivyo msaada huo wa kufadhili maabara ya TEHAMA na chumba cha kompyuta katika shule ya sekondari ya Endebess ni moja ya utekelezaji wa sera ya Helios ya huduma kwa jamii.
Sisi malengo yetu ya kampuni na strategy yetu, sehemu nyingi ambayo tuna minara ambayo ipo kwenye shule, lakini zile shule ziko pembezoni na zinasaidia elimu kwa wanafunzi walioko pembezoni, huwa tunafanya miradi ya namna hii nchi nzima ya Tanzania.
Wakizungumza kwa niaba ya walimu na wanafunzi katika shule hiyo, wamesema msaada huo ni hatua kubwa kwa maendeleo ya shule katika swala zima la sayansi na teknolojia, na kuomba wadau wengine kujitolea kusaidia, kwani hivi sasa ulimwengu unabadilika kuendana na teknolojia.
Mradi huu ambao tumeletewa na Helios na Kamara una faida kwetu sisi walimu pamoja na wanafunzi wetu, kwa sababu sisi walimu itatusaidia kwanza kuweza kurahisisha swala zima la ufundishaji, lakini kwa wanafunzi wetu itawasaidia pia katika swala zima la ujifunzaji, kwa sababu tumekuwa na tatizo labda la vitabu, lakini kwa sababu ya huu mradi ambao mmetuletea, wanafunzi wetu wanaweza kupata material mbalimbali kwenye hizi kompyuta ambazo mmetuletea. Lakini vivyo hivyo walimu wetu wanaweza waka-upload material mbalimbali, wanafunzi wetu wanaingia maabara ya kompyuta kwenda kujisomea.
Msaada huu wa TEHAMA umeletwa kwetu ili kuturahisishia usomaji wetu na tuwe na performance nzuri tukiwa shuleni. Na tunawashukuru sana waliotuletea msaada huu pamoja na mwalimu wetu Hussein. Tulikuwa hata hatujui kutumia kompyuta, lakini kwa sasa hivi tunajua kutumia. Tunamshukuru sana.
Msaada huu wa TEHAMA utatusaidia kupata vifaa vya tuseme vitabu kwenye ile kama education, unaweza kupata kitabu chochote cha physics, kemia, somo lolote unaweza ukakipata, nacho kitakusaidia kusoma, kwa sababu shule yetu ina uhaba wa vitabu. Kwa sababu ya hii kompyuta ambayo mlituletea, kwa sababu pia Mwalimu Hussein alitufundisha kusoma kutumia kompyuta kila kitu. Tutaweza kusoma kwa kutumia hiyo kompyuta, tutaona hizo vitabu, tutasoma nao performance yetu ongezeka na tutafaulu zaidi.
Helios Tower ni kampuni inayoongoza katika miundombinu ya mawasiliano yenye idadi kubwa zaidi ya minara barani Afrika na Mashariki ya Kati, ambapo kampuni hii inaratibu ufanisi wa kushirikiana miundombinu na makampuni ya mitandao ya simu ili kufanikisha upatikanaji wa mitandao ya simu kwa haraka na kwa gharama nafuu, na kuzingatia utunzaji wa mazingira kwa kupunguza matumizi ya alama za carbon. Hii kwa upande wake inasaidia upanuzi wa mawasiliano kwa njia ya simu, ikichochea maendeleo endelevu katika masoko yake.
Nikushukuru sana Ellen Manyangu kwa taarifa hiyo kutoka huko jijini Arusha. Katika jitihada za kukabiliana na uwepo wa mbegu zisizo na ubora, taasisi ya kudhibiti ubora wa mbegu nchini TOCS kanda ya Nyanda za Juu Kusini imeendesha zoezi la ukaguzi wa mbegu kwa mawakala wa mbegu na wauzaji wa maduka pembejeo za kilimo mkoani Ruvuma. Taarifa tuungane na mwanahabari wetu Innocent Horomo kutoka Ruvuma.
William Mhiche ni mkaguzi wa mbegu toka TOSCI ofisi za Nyanda za Juu Kusini. Akizungumza na TVE Habari, amesema zoezi la ukaguzi wa mbegu katika maduka ya pembejeo za kilimo na stoo za kuhifadhia mbegu ni moja ya jukumu muhimu la TOSCI la kukabiliana na changamoto ya uwepo wa mbegu zisizo na ubora ambazo zinaweza kuathiri mavuno na ubora wa mazao kwa wakulima. Mhiche amesema zoezi hilo linasaidia kulinda maslahi ya wakulima na kuchangia katika kuimarisha sekta ya kilimo nchini, ambapo amesema huwa wanatoa elimu ya mara kwa mara kwa wakulima ya kuwawezesha kutambua mbegu zisizo na ubora.
Ukaguzi kwa mujibu wa sheria ni lazima tufanye mara kwa mara. Kile unachokifanya tuone kinakidhi ubora wa mbegu kadri sheria inavyotaka. Na kanuni ya mbegu inasema kila baada ya miezi 7 hiyo mbegu toka ilishapimwa lazima iende tena maabara kujua kama ina ubora ule ule kama wa awali. Pia na wakulima tunawaelimisha namna ya kutambua mbegu ambazo ziko sokoni. Kuona kama hiyo mbegu imethibitishwa na TOSCI, cha kwanza aangalie mbegu hiyo ina lebo ya TOSCI, au kuna mbegu zile ambazo zinatoka nje, aangalie mbegu hiyo ina lebo ya OECD.
Wahimiza sana wakulima wanapofika dukani, cha kwanza lazima apewe risiti, tena risiti ya mashine. Ikitokea limetokea la kutokea mbeleni, kama atakuwa na risiti, atakuwa na kiasi kidogo cha mbegu kilichobaki na kifungashio chake, inaweza ikatupa sisi mwanzo mzuri wa kuweza kuchunguza na kujua kwamba nini kimetokea.
Kwa upande wa mawakala na wafanyabiashara wa mbegu mkoani Ruvuma, wameipongeza TOSCI kwa zoezi hilo na kusema kuwa litasaidia kupunguza kwa kiasi kikubwa malalamiko kutoka kwa wakulima ya uwepo wa mbegu zisizo na ubora madukani.
Tukumbusha mahali ambapo tunakuwa tumesahau zile kanuni ndogo ndogo. Mfano, mara nyingi tunashauriwa tuweke mbegu kwenye pallet, kwa maana ya store tunapokuwa tunatunzia mbegu. Kwa hiyo hiyo kwetu imekuwa ni kama inatuboreshea ufanisi wa utunzaji wa mbegu zetu.
Serikali waongezee nguvu mamlaka ya udhibiti wa ubora mbegu TOSCI, wawe na uwezo zaidi, na TOSCI wangeongeza bidii, yani kwa tungeshauri kwamba wao wanapita angalau kuangalia kucheki kama kuna changamoto yoyote, walau kila baada hata ya miezi mitatu kuona kuna hali gani, na hasa kipindi hiki ambapo tunakaribia msimu sasa hivi, ndio wakulima wanafanya maandalizi ya mbegu.
Kutoka manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, mimi ni Innocent Horomo wa TVE.
Ni kushukuru sana Innocent Horomo na taarifa hiyo kutoka Ruvuma. Jumla ya hati miliki 100 zimetolewa na kampuni ya mipango miji ya Digital Land Consultants kwa kushirikiana na ofisi ya ardhi ya mkoa wa Geita pamoja na halmashauri ya mji wa Geita, ikiwa ni sehemu ya mpango wa kurasimisha makazi katika mtaa wa Uwanja, kata ya Nyankumbu. Taarifa ya mwanahabari wetu Joel Maduka kutoka Geita inatuarifu zaidi.
Akitoa taarifa ya utekelezaji wa zoezi hilo, mkurugenzi wa kampuni ya Digital Land Consultant Isanga Joseph Nyamkinda amesema wamefanikiwa kupima jumla ya viwanja 1007 katika awamu ya kwanza, huku akiainisha changamoto kadhaa walizokutana nazo ikiwemo baadhi ya wananchi kugoma maeneo yao kupitisha barabara.
Hii tuwashukuru wananchi kupitia mkutano huu wa leo. Wananchi waliitikia kwa kiasi kikubwa. Tulipima viwanja 1007 katika hii hatua ya kwanza, na katika viwanja hivi 1007 viwanja 905 viwanja hivi vina plot number na block number, vina namba ya kiwanja na kitalu namba kwa Kiswahili naweza kusema hivyo. Kwa hiyo viwanja hivi 907 viko tayari kwa ajili ya kumilikishwa na wananchi wameitikia. Kuna baadhi ya wamiliki hawako tayari kutoa maeneo yao kwa ajili ya barabara. Jamani, sheria ya upimaji iko wazi, huwezi ukapima eneo ambalo halina barabara.
Kwa upande wake, kamishna msaidizi wa ardhi wa mkoa wa Geita Palmon Martini amewataka wananchi kutambua kuwa urasimishaji makazi si mpango wa kampuni pekee bali ni agizo la serikali ili kuhakikisha maeneo yote nchini yanapimwa na kupatiwa hati miliki, huku diwani wa kata ya Nyankumbu John Lunyaba akikumbusha kuwa bado kuna mitaa 9 ambayo haijapimwa.
Sio zoezi la kampuni au la mtu binafsi, ni maelekezo ya serikali Na pia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba tunatakiwa tuhakikishe kila kipande cha ardhi nchini kimepangwa, kimepimwa na kimemilikishwa.
Shuhudia mtaa wa Uwanja, baadhi ya wananchi wanaenda kupata hati zao za viwanja. Bado mnalo deni la mitaa 10 na mitaa 9, ili hawa watu wote walau wawe kwenye maeneo ambayo ni halali yao na wanamiliki stahiki kisheria.
Aidha, baadhi ya wananchi waliopokea hati miliki za maeneo yao wameelezea furaha yao wakishukuru kampuni ya Digital Land Consultant kwa kuharakisha zoezi hilo.
Tunaishukuru kampuni hii iliyotuwezesha kupata hati, kwa sababu mwanzo tulikuwa na wasiwasi, lakini sasa hivi tumepata hati miliki. Tunawashukuru sana kwa kazi walioifanya na waendelee hivyo.
Wananchi wengi mwanzo walikuwa nahisi kama zoezi hili ni la kitapeli, kwa sababu huko nyuma walishai kuumizwa, lakini kwa upande wa kwetu sisi kama kampuni tunazingatia sana weledi katika kufanya kazi. Tumefanya kazi hii kwa weledi mkubwa na leo hii wamepata hati.
Urasimishaji huu wa makazi unaendana sambamba na fursa mbalimbali ambazo wananchi wanaweza kuzipata endapo tu watakuwa na hati miliki ya makazi. Kutoka hapa mkoani Geita, mimi ni Joel Maduka, TVE.
Shukran sana Joel Maduka kutoka Geita na taarifa hiyo. Vijana nchini wamehimizwa kushiriki kikamilifu katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajia kufanyika mwaka huu, sanjari na kuepuka kushiriki vitendo vya uvunjifu wa amani ikiwemo maandamano. Kwa undani wa taarifa hii tuungane na mwanahabari wetu Mrisho Mapeo.
Akizungumza jijini Dar es Salaam, mfanyabiashara na mratibu wa taasisi ya Kijana Vote, Shomari Ibrahim amesema kijana mwenye sifa za kugombea ni muhimu kutumia haki yake ya kikatiba kugombea na kuchaguliwa, huku akisisitiza kila kijana kujiandikisha na kushiriki kupiga kura. Aidha, Shomari ametumia nafasi hiyo kuwataka vijana kuepuka viashiria mbalimbali vya uvunjifu wa amani ikiwemo kutoshiriki maandamano.
Jambo hili ambalo linasambaa mitandaoni linalohamasisha vijana kujitokeza kwa wingi kushiriki maandamano ambayo kimsingi sio tamaduni yetu sisi wa Tanzania, kwenda kuchafua amani ya nchi ambayo ililindwa kwa tunu za nchi, ililindwa na viongozi wetu toka awamu ya kwanza mpaka hii ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Leo hii ije ichafuke kwa maneno ya watu wawili watatu. Mimi kama kijana na kwa niaba ya vijana wenzangu, ndugu zangu wafanyabiashara almaarufu kama machinga, ambao kimsingi ili familia ziendelee kuishi ni lazima atoke aende akatafute riziki kila siku, alafu anatokea mtu anamshawishi kwamba acha kwenda kufanya biashara uingie mtaani kwa ajenda ambazo kimsingi wala hatuzifahamu. Nadhani hili sio sawa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa wafanyabiashara wadogo Tanzania, Steven Lusinde, amewataka wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga kuepuka kushiriki maandamano na badala yake wajielekeze kwenye kufanya biashara na kujiimarisha kiuchumi.
Sisi wafanyabiashara wadogo, slogan yetu ni biashara. Slogan yetu ni kukuza uchumi wa taifa letu. Mheshimiwa Rais amekuwa akitujenga mara kwa mara. Wamachinga, Mheshimiwa Rais ametupa wizara, lakini ametutengenezea ofisi kila mkoa. Kwa hiyo tunauona umuhimu wa serikali yetu ya awamu ya sita ambayo imekuja kusimamia misingi yote ya kutoka serikali ya awamu ya kwanza mpaka leo serikali ya awamu ya sita. Lakini viongozi wetu wa vyama vya kisiasa, Mheshimiwa Rais alishatoa uwanja mpana wa mazungumzo. Sisi kama wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga, nchi nzima, Tanzania nzima, hatuko tayari kuunga mkono maandamano hayo ambayo yameratibiwa na baadhi ya vyama vya kisiasa Tanzania.
Na baadhi ya wafanyabiashara wa Kariakoo wamesema serikali imetengeneza mazingira bora ya kufanya biashara, hivyo hawapo tayari kushiriki maandamano yanayoweza kusababisha vurugu na kuharibu biashara zao.
Hawa walioanzisha maandamano hatuelewi malengo yao.
Kwa sababu kama hizo ni hoja hizo ambazo zipo tumezisikia na serikali imezifanyia kazi. Kwa hiyo sisi kama wananchi wa kawaida wa machinga, sisi tunaiamini serikali inaweza kutekeleza yote ambayo imeyaona, kwa sababu serikali ndio yenye wananchi wake. Kwa hiyo lazima isimamie hilo. Kwa hiyo sisi tuwaombe wamachinga wote tuamke, tuendelee na kazi zetu.
Wamachinga wa leo hii wametengenezewa utaratibu mzuri sana na serikali. Hata ukiangalia katika ufanyaji wetu wa biashara wa sasa ni tofauti kabisa na zamani. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametuheshimisha pakubwa sana, na mpaka sasa tunaishi vizuri tu na familia zetu, wala hatuna shida yoyote. Kwa hiyo wanapotokea watu ambao wanahamasisha maandamano, tambue kabisa sisi hatuko upande wao, na Mheshimiwa Rais anatakiwa ajue kwamba katika nchi hii kila sehemu kuna vyama vingi vya wamachinga wako wanaendelea na shughuli nzuri tu, na aliyefanya kazi hii ni yeye, kwamba wamachinga wanafanya kazi kwa amani.
Asante sana Mrisho Mapeo kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa habari. Mimi ni Kamila Mbwana. Kwa sasa tupate mapumziko mafupi, kisha tukirudi tutazitazama habari za kimataifa. Tafadhali baki nasi.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Mlipuko katika mgodi wa makaa ya mawe Iran waua watu 30.